Profesa mmoja alipata kuelezea aina kama tatu za watu, yaani alisema kwamba hapa duniani watu wamegawanyika katika makundi kama matatu hivi, ambapo kundi la kwanza, alisema kundi la kwanza ni wale watu wadhaifu. Akatoa sifa za watu wadhaifu na kusema kwamba watu wadhaifu ni wepesi sana kutosamehe, yaani ukiwakosea ama pindi tu unapowakosea basi huwa hawataki kumsamehe yote yule ambaye labda walimkosea. Na huenda kwa wakati mwingine yule aliyefanya kosa labda hakukusudia, ila wao hawajali hata hilo. Lakini mtu wa pili ama aina ya pili ya watu ambao wapo katika huu ulimwengu kutokana na huyo profesa, alisema ni watu wenye nguvu. Watu wenye nguvu aliwaelezea kwa namna kama ifuatayo. Alisema watu hao wenye nguvu ni wepesi sana kusamehe, yaani pindi tu unapokosea basi wao hatua ya kwanza ambao wanaichukua wanakusamehe moja kwa moja pasipo hata na kinyongo. Kwa hiyo ningeomba na wewe uwe miongoni mwa aina ya watu kama hawa ambao wanasamehe. Naam. Lakini hakuishia hapo tu, alimalizia na aina ya tatu ya watu ambao wapo katika huu ulimwengu. Ndipo aliposema kuwa watu aina ya tatu ni wale watu wenye akili. Akatoa sifa za watu wenye akili na kusema kuwa watu wenye akili siku zote haijalishi umewakosea mangapi, ila wao huwa wanapotezea yale yote ambayo umepata kuwakosea. Kwa hiyo watu kama hawa huwa ni wepesi sana katika kupuuzia na kupotezea vitu vidogo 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 ama mambo hata makubwa makubwa ambayo labda ulikuwa umeyafanya kipindi hicho, labda uliwakwaza wengine. Basi watu kama hao huwa wanapotezea, yani hawajadili kabisa. Je, wewe upo kwenye kundi gani kati ya hao? Na kama hutojali basi toa comment na ueleze upo katika kundi gani kati ya hayo matatu ambayo yalipata kuelezewa na huyo profesa. Yes, lakini mimi ningekushauri uingie kundi namba 3 la watu wenye akili, kwani itakusaidia kuepukana na migogoro ya aina mbalimbali. Asante kwa kunisikiliza.